Habari mchongo nguvu, karibu kwenye channel yetu ya YouTube TV. Usisahau kusubscribe pamoja na kulike post. Hivi karibuni tunajua kwamba Hamisa Mobetto na Zari wako katika kurasa tofauti, ama kila mmoja amempata mwenzake katika upande mbaya, sababu Hamisa Mobetto ameweza kumchukua bwana wa Zarina na ikaishia kwamba wameweza kuzaa mtoto mmoja. Sasa Zarina aliweza kusema mengi kwa mikato mikato, na bado sasa hivi Zarina anaonekana akipata support kubwa. Lakini vile vile Zarina ana mashabiki zake ambao wanazidi kumbeza. Sasa hivi katika hali ya Hamisa Mobetto ni kwamba ni mkimya sasa hivi, ana mambo yake yanaendelea. Sasa nikisoma hizi article ambazo nimejaribu kuzikusanya, huyu kwanza anasema kwamba anampongeza Zari the Lady Boss kwa kuweza kuinyosha Afrika na East Africa, kwamba anaiweka katika sawa, alafu anataka kwamba ile dili la Danube Home kwamba hiyo store iweze ikafunguliwe Kenya. Lakini hayo sio mabaya, lakini kuna kitu kingine aliweza kukisema kinahusiana na Hamisa, kwamba kwa kifupi naomba nifupishe hii kwamba ameweza kuiandika kwa Kiingereza, lakini kikubwa alichokisema kwamba anamcheka Hamisa Mobetto kwamba kutokana hata kwamba ana umri mdogo, lakini brain thinking yake ni ndogo, kwamba IQ yake yani imemtuma kwamba aweze kuchukua mabwana za watu, na sasa hivi amejikuta kwamba ameweza kuzaa na wanaume wawili katika umri wake mdogo, lakini hakuna hata mmoja ambaye ameweza kumacknowledge ama kumclaim kwamba wote wamemfanya siri, na mwisho wa siku ameweza kuzaa watoto ambao wanatambulika katika jamii ama katika dini kwamba watoto wanaokuwa nje ya ndoa kwamba hao huwa wanaitwa ni watoto haramu. Kwa hiyo huyu mtu ameweza kumbeza sana Hamisa na kumpongeza sana Zari kwa hatua aliyopiga. Basi usisahau kusubscribe, kulike na kutoa maoni yako kuhusiana na huyu shabiki ambaye ameweza kumbeza Hamisa Mobetto.